Swala hilo nitalizungumzia kwa sababu usije ukana, maanake naweza kupokea simu za radio station na kuombwa interview hata kwenye channel fulani fulani, lakini nilichokuwa najua moja kwa moja nataka niulizwe tu eti 20 umejisikiaje Harmonize alipokuwa anataka kufanya kazi na wewe? Sasa hilo ni swali gani? Mimi nitajisikiaje? Yule ni mwanamuziki, mimi ni mwanamuziki. Anataka kufanya kazi na mimi kwa sababu anajua kabisa kwamba hiyo kazi tukifanya kutakuwa na kitu fulani. Wala mimi haitanifanya kuwa very proud. Naweza nikawa very proud kwa sababu ya kuona kwamba kumbe dogo ananikubali. Lakini siwezi kuwa yani concern zaidi. Kwa sababu gani? Mtu wa kwanza kabisa kuwa karibu na hao vijana, kama mnakumbuka, ni Saida Karoli. Ilichukuliwa nyimbo yake nzima nzima ikatengenezwa Chambua Kama Karanga. Kilichofuata kwa Saida Karoli kilikuwa ni nini? Si ilikuwa tu Chambua Kama Karanga ikapigwa sana, mwisho wake faili likahama kutoka kwa Saida Karoli likahamia Wasafi. So pengine kwangu mimi hilo watu walikuwa walijui, lakini kwangu mimi hakuna nyimbo itakayochukuliwa kuimbwa na mtu yoyote. Ila tutafanya kazi. Ila ni kazi mpya. Kuna wengine wengi, sitaki kutaja wengi sana, lakini nitataja tu hata wawili watatu ambao nyimbo zao zimerudiwa rudiwa. Wengine wamerudia mpaka nyimbo tatu, wengine wamerudia nyimbo mbili, lakini hakuna hata hatua walopiga. Unaambiwa kaa na uwaridi unukie, lakini kuna maua mengine si waridi kama mnavyoamini. Ni ile tu trick ya game inavyokwenda, jinsi gani watu wanatakiwa kuishi. Yeah, lakini kama nikimtazama katika jicho la kama mwanamuziki mwenzangu, ni wazo zuri. Hata mimi pia najisikia kufanya naye kazi. Na tupo katika hatua hizo, tutafanya au tunafanya, watu watapokea, kwa sababu mashabiki zetu tayari tumeshawaahidi. Yeah. Kwa hivyo vitu vingine vingi tunavyoviona tunaviona tu juu juu, hatuvijui ndani wake. Alafu kitu kingine nisingependa mimi eti katika
Yeah, tunaweza kujibu kwa ufupi pia.
Basi nataka nimsikie jamaa.
Moja moja. Sawa. Swala la kwanza ambalo ninataka nikuulize, swala la kazi za wasanii kuuzwa bila wao kupata manufaa. Ulikuwa wapi kipindi chote hiko mpaka leo hii ukaja? Lakini pia una nguvu gani nyumba umeipata mpaka umeamua kuanzisha hii movement?
Maswali yako ni mawili.
Yeah. Kwa swali moja.
Mimi nipo siku zote, lakini ukikuta kuna sehemu kuna shamba hata kama halilimiwi na mwenyewe, hujaambiwa ukalime wewe. Sio, umeelewa eh?
Yeah.
Yaani kukaa kwangu pembeni hakukunifanya niwe sina haki kwenye kazi zangu. Au kuchelewa kuingia katika hayo mambo hakukunifanya eti nimetoa, hakukumaanisha kwamba nimetoa ruksa ya mwizi yoyote anaweza akaiba kazi zangu. Nafikiri swali hilo nimelijibu. Kuhusiana na nguvu gani nilionayo, wewe kuna siku ushawahi kuniona niko weakness mimi? Wewe ushawahi kuniona mimi niko dhaifu hata siku moja? Mimi unijui nikiwa nacho, unijui nikiwa sina. Kwa hiyo mimi sinaga udhaifu kwenye maisha yangu.
Yeah.
Ninayo nguvu lakini pia ninauelewa. Najua sasa hivi naweza nikafanya nini ili mradi nimkamate huyo mwizi wangu.
Sawa.
Yeah, pengine. Au nayo nguvu ya kumfikia mwizi wangu sasa hivi. Yeah, tofauti na kipindi hicho. Kipindi hicho hata aliyekuwa anapiga muziki wangu nilikuwa simjui. Yaani yule DJ anacheza muziki wangu radio nilikuwa simjui. Japokuwa nilikuwa